Barabara kabisa. Karibuni tena katika kipindi cha uchambuzi ambacho huwa kinakujia kwa siku kama ya leo. Leo hii tunachambua masuala ya kisiasa na hasa tukiangalia ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika bara la Ulaya, ambapo aliweza kufika Ufaransa na sasa yuko Ubelgiji. Huko Ubelgiji, pamoja na mambo yote ya kikazi ambayo aliyafuata kuyafanya na mikutano na Umoja wa Ulaya, lakini pia alipata nafasi ya kukutana na Watanzania, na cha kuangalia zaidi ni mkutano wake alipokutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Tundu Antipas Lissu, ambaye baada ya kikao chake na Mheshimiwa Rais alisikika akichanganua, akitoa taarifa za mkutano wake na Mheshimiwa Rais. Lakini moja kubwa ambalo tumeliona siku ya jana likitokea ni kwamba mahakama kuwakuta na hatia, kumkuta na hatia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake sita ambao wamekutwa na makosa ya kujibu. Kufuatana na kauli za Mheshimiwa Tundu Lissu ambazo amekuwa akizitoa mara kwa mara za kusisitiza kwamba kesi inayomkabili mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kwamba ni kesi ya kubambikiwa, ni kesi ya kubumbabumba ambayo haina kichwa wala miguu. Lakini kiukweli ni kwamba mahakama baada ya kupokea ushahidi wa pande zote mbili imewakuta na kosa na kesi ya kujibu. Tukumbuke kwamba moja ya mazungumzo ya Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Rais, alitaka kutumia nafasi hiyo kumshawishi Mheshimiwa Rais ili atumie mamlaka yake na nguvu alionayo kumwachia Mheshimiwa Freeman Mbowe bila ya masharti yoyote na kumwachia katika kesi hiyo. Lakini kumbuke kwamba Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa katiba na sheria, na muhimili wa mahakama ni muhimili mmojawapo katika nchi yetu ambao hautakiwi kuingiliwa. Na Mheshimiwa Rais alikusha jambo hilo siku za nyuma kwamba yeye tuiachie mahakama na vyombo vya sheria viamue, ikiwa kwamba kama hana hatia basi ataachiwa huru, na ikiwa kwamba ana hatia mahakama na vyombo vya sheria vinafahamu kwamba vinajua sheria inasemaje, inaongoza nini, inasemaje, inatafsiriwa vipi katika makosa hayo na nini itakuwa ni hukumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo halitakiwi kupewa mshinikizo kwa Mheshimiwa Rais kana kwamba yeye Mheshimiwa Rais ndio amemkamata au ndio anayemshtaki. Tukumbuke kwamba katika mwanzo wa kesi ilipokuwa imeanza, tuliona mataifa kadhaa, wawakilishi wa mataifa kadhaa ambao walikuwa wakihudhuria katika mahakama kutaka kushinikiza au kuonyesha kana kwamba wanakuja kutoa ulinzi au kuangalia kitu gani ambacho kinatendeka, lakini hatima yake wameona kwamba serikali na mamlaka hazikuwa na shughuli nao kabisa na zikawaacha wafanye wanavyotaka, lakini mahakama ilisimama kidete na kuonyesha kwamba nchi hii haiumbishwi, ni nchi huru ambayo inaamua mambo yake yenyewe. Kwa hiyo kesi mpaka sasa hivi inaendelea na hatujawaona tena zaidi ya hao wawakilishi wa mataifa mengine ambao wameonekana wakiwa nyuma ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutaka kutoa shinikizo la aina fulani ambalo labda lingeitia hofu au woga katika mamlaka na taasisi za kimahakama. Kitu ambacho sisi kama wachambuzi tunasema kwamba ni vyema Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikaacha mahakama na vyombo vya sheria vichukue vifanye kazi yake inavyostahiki, kwa sababu wapo mawakili, wapo kila mawakili wa serikali, mawakili ambao wanamtetea Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzie. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la muda na litapatikana ukweli, na ikiwa na haki itatendeka, hilo tunaliamini kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mkutano wake na Mheshimiwa Rais ameonekana tu ni kwamba alikutana na Mheshimiwa Rais katika kutetea maslahi yake binafsi, kwa sababu tumemsikia akizungumza akiomba mishahara yake ambayo anadai kwamba kadhulumiwa na bunge, na kwamba tangu alipopata matatizo hajawahi kulipwa, kitu ambacho nadhani spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kulitolea maelezo kitu kama hicho, na mamlaka zinazohusika kama kweli analidai bunge basi ataweza kulipwa au namna gani. Lakini vile vile tumeona akizungumzia swala Mheshimiwa Freeman Mbowe na kujaribu kuonyesha kana kwamba alipowataja wenzie ambao wako uhamishoni, au kwa sababu kati ya hao Freeman Mbowe na wenzie ambao wako nje ya nchi hakuna hata mmoja aliyetishiwa au aliyefukuzwa nchini. Suala la kusema kwamba yeye kurudi nchini mpaka ahakikishiwe usalama na rais ni swala la kushangaza na la kuchekesha sana, kwa sababu hakuna mahala popote ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alishawahi kuzuiwa. Maanake tunakumbuka mwaka 2020 alikuja nchini na akafanya vituko na kampeni alizozifanya nchi nzima na kuzunguka, na hata siku tunakumbuka alipowasili, siku ambayo kulikuwa nchi yetu ilikuwa inapitia wakati mgumu kwa kumpoteza mmoja wa viongozi wakuu katika nchi yetu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alipofariki. Nchi ilikuwa katika huzuni, serikali ilikuwa katika huzuni, lakini yeye alikuja na kujaribu kuprovoke mamlaka za nchi, lakini hata hivyo mamlaka zilitumia busara na kumpuuza, na alifanya shughuli zake zote mpaka dakika ya mwisho ambapo alionekana eti kukimbilia katika ubalozi wa Ujerumani, ambako alidai kwamba anakimbilia huko kwa ajili ya kulinda, ya kuogopa usalama wake, kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Jambo lingine kubwa la kushangaza ni kwamba mamlaka hizo hizo ambazo yeye amekuwa akizishutumu ndio zilizomkabidhi na kumpa pasi mpya ya kusafiria, na hakuna mtu yoyote aliyomfuata. Tulimuona akisindikizwa na balozi wa nchi za nje alipokimbilia balozi wa Ujerumani, akisindikizwa airport, ambapo hata wananchi wa kawaida hakuna aliyekuwa na taharuki au na shauku ya kumwangalia. Kila mtu alikuwa akiendelea na shughuli zake. Bwana Tundu Lissu hajawahi kufukuzwa nchini Tanzania wala hajawahi kutishiwa na serikali kwa jambo lolote. Ni mambo ya uzushi ambao anataka kutengeneza picha ambayo labda ionekane kana kwamba kweli kuna matatizo baina yake yeye na serikali. Tumeona vyombo vya kimataifa baadhi katika mitandao ya kijamii vikijaribu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kukutana na Bwana Tundu Lissu, kitu ambacho wao wanadai kwamba ni alama, ni dalili nzuri za kisiasa za kuonyesha kutokuwa na tofauti na hali kadhalika. Lakini tukumbuke kwamba Tundu Lissu ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Tumeona Mheshimiwa Rais akikutana na Watanzania tofauti nchini Ufaransa na nchini Belgium, ambako vile vile aliweza kukutana na Watanzania ambao wanaishi Belgium na Luxembourg. Kitu ambacho si kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba tu ile kukutana ana kwa ana na Mheshimiwa Rais, kwa busara zake aliamua kumsikiliza, lakini hakuna kitu hata kimoja ambacho tunakitegemea labda anaweza akashinikiza matakwa yake ya lazima, kwa kuwa Mheshimiwa Rais pia yuko kusimamia sheria za nchi ambayo yeye ndio mkuu wa nchi. Basi hayo ni mpaka tutakapokuletea makala zingine kama hizi. Huyu ni 7_M tukiongea moja kwa moja kutoka mjini London, Uingereza. Asanteni sana.